Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo. Asante sana. Mara baada ya zile tetesi ambazo zilikuwa zikienea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Prince Dube ambaye alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Azam Sport Club, ambapo ilikuwa akitajwa kwamba huenda angeweza kuvunja mkataba na klabu hiyo mara baada ya kuandika barua ya kuhitaji kusitisha kile ambacho kilikuwa kiendelea kati yake yeye pamoja na uongozi wa klabu ya Azam. Hatimaye leo hii kimeweza kukamilika mara baada ya mchezaji huyo kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo na kusajiliwa na klabu ya Simba Sport Club. Sasa kupitia peji yake ya Instagram aliweza kuandika ujumbe mrefu ambapo amewatakia kila laheri mashabiki pamoja na wachezaji wenzake ambao wamebakia katika kikosi hicho, ambapo amedai kwamba atawakumbuka daima kutokana na upendo ambao alimuonyesha kipindi anaitumikia klabu hiyo. Sasa leo hii tumeweza kushuhudia Mo Dewji akiweza kumpokea mchezaji Prince Dube ndani ya kikosi cha klabu ya Simba na kuzungumza maneno machache ambayo ameweza kuonekana kuwa na hisia kwa mashabiki lakini pia kwa wadau wa mpira, ambapo amedai kwamba Prince Dube amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao Simba Sport Club ilikuwa ikiwahitaji na hatimaye ameweza kuwapata, na anaamini ataweza kuifanya kazi yake kama vile ambavyo alikuwa akiifanya ndani ya klabu ya Azam. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza mara baada ya usajili huu mkubwa kuweza kukamilika wa Prince Dube ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, ambapo Mo Dewji anatajwa kuhusika zaidi kuvunja mkataba wake katika kikosi cha klabu ya Azam, ambapo tunafahamu mara baada ya mchezaji huyo kuhitaji kuvunja mkataba alitakiwa kulipa kiasi cha pesa cha shilingi milioni 700 za Kitanzania ili tu aweze kuvunja mkataba wake kama vile ambavyo vipengele vilikuwa vikimtaka, na hatimaye ameweza kukamilisha swala hilo kupitia Mo Dewji na ameweza kulipa pesa hizo zote, na mchezaji huyo kwa sasa ni mali ya klabu ya Simba. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia wetu na usipitwe na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.